Wakati Wako Kwa Sasa ni taasisi ambayo tumeianzisha kwa lengo kubwa la kuinua vipaji katika jamii na hasa hasa tunalenga jamii zile maskini. Hii Wakati Wako Kwa Sasa tuseme tuna dhumuni la kujenga shule, lakini sio leo, ni mwakani tuseme, kwa ajili ya kuinua vipaji na kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wapo kwenye mazingira magumu. Wakati Wako Kwa Sasa, kama Wakati Wako Kwa Sasa inajumuisha vitu vingi sana, kwa sababu sio vipaji tu peke yake. Pia tunatumia revenue zile tunazozipata katika kufanya competition za vipaji kuwasaidia wale watu wenye uhitaji kama watoto yatima, watoto maskini, watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo tupo kwenye kuwasaidia au kuinua jamii ya Kiafrika au ya Kitanzania kwa ujumla. Sisi kama Wakati Wako Kwa Sasa tumepanga kufanya ufunguzi rasmi wa taasisi yetu ambayo itakayofanyika tarehe 17 mwezi wa Julai hapa hapa Dar es Salaam. Ukumbi tutakuja kuwatangazia siku za mbele kabla ya hilo siku ya tukio. Lakini katika siku hiyo ya tukio tumepanga kutokezea matamasha, kufanya tamasha ambalo litajumuisha wale vijana ambao tumewaanza kuwafundisha, kuwainua mtaani kwa ajili ya kuimba nyimbo za gospel, kwa ajili ya kucheza, watu wenye vipaji vya kucheza. Na pia tunatoa fursa kwa mtu yoyote, Mtanzania yoyote ambaye yuko tayari, kwa sababu pia kuna kipengele cha Mr and Miss Wakati Wako Kwa Sasa. Mr and Miss Wakati Wako Kwa Sasa, naweza kusema kwamba huyo ndio atakuwa balozi wetu mkubwa kutuwakilisha sehemu yoyote taasisi yetu ambayo hii inaitwa Wakati Wako Kwa Sasa. Na kigezo cha mtu kuania nafasi hii ya kuwa Mr and Miss Wakati Wako Kwa Sasa, kwanza unatakiwa uwe na umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 27, na pia unatakiwa uwe na maadili mazuri, kama vile usiwe mtu ambaye unatumia vinywaji hivi alcohol, usiwe mtu unavuta sigara, umeona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu atapata tukiachana na zile upande wa competition kwa watu wenye vipaji. Kwa mtu Mr and Mrs, profit ambayo atakaweza kuipata kupitia kufanya kazi na sisi Wakati Wako Kwa Sasa, ataweza kupata mkataba wa kufanya kazi na sisi kama balozi wetu, na pia haitoshi hiyo, ataweza kupatiwa kama mtu mfano labda ametoka nje ya Dar es Salaam, tutampatia siku 4 tiketi ya kukaa kabla ya kufunga mkataba ya kukaa hotelini hapa Dar es Salaam. Pia atapatiwa smartphone miongoni mwa vitu ambavyo atakayopatiwa, na pia atapatiwa allowance ya usafiri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko willing kuwa kama Mr and Miss Wakati Wako Kwa Sasa, tunamkaribisha kuanzia leo kabla ya tarehe 17. Deadline ni tarehe 20. Deadline ni tarehe 20 mwezi huu wa 6. Pia kwa wale wenye vipaji, mtu anaona anaweza kucheza, anajua kipaji cha kuimba, anajua kipaji cha kufanya cha chochote, mtu anaweza mimi na kipaji, tupo pia tunamkaribisha ofisini kwetu. Tutaweza kumuinua kwa kumsaidia facilities mbalimbali, ikiwa kumsponsor mambo ya studio, tutapeleka studio. Mtu una kipaji cha kucheza, tutakusponsor. Pia tuna watu ambao wanajua mambo ya kucheza. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ipo inakuangalia wewe kijana kitu gani unacho ili tukuongezee zaidi.
Kama alivyosema katibu wetu, mimi nilipopokea taarifa hii niliona nafasi kubwa sana, hasa kwa vijana ambao wamekuwa wakipata shida kwenye upande wa gospel. Na vijana wengi wana vipaji lakini walikuwa hawajapata mtu wa kuwashika mkono. Walipokuja na mawazo haya, mimi niliyashika kwa mikono miwili na kuhakikisha kwamba lazima wale vijana ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kwa habari ya masuala ya Injili, basi niwe msemaji wao na kuhakikisha kwamba wanapata fursa hii. Wakati Wako Kwa Sasa ni program ambayo itakayokuwa ikifanyika kimataifa. Kutakuwa na matamasha mbalimbali, mengine yatafanyika hapa Dar es Salaam, lakini mengine tutakuwa tukitoka nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania Hasa kwenda katika mataifa mengine kwa ajili ya competition mbalimbali. Vijana wengi wana vipaji lakini wamekosa mtu wa kuwashika mkono. Na mimi huwa nasema hakuna mtu aliyejifikisha mahali pasipo mtu kumshika mkono na kumpeleka mahali. Na huwa ninasema opportunity never comes twice. Fursa huwa haiji mara mbili. Nitoe wito kwa vijana. Najua hata mimi ni kijana, nimepitia mambo mengi. Ni wakati wa kuchangamkia fursa hii. Fursa hii, wapo watu ambao tumeweza kuwapatia taarifa mpaka sasa wanafanya mazoezi mchana na usiku. Sasa unaweza ukaona kama fursa hii, ukijiunga na fursa hii utaweza kufika mahali ambapo Mungu amepakusudia. Na huwa ninasema Mungu huwa anatumia watu. Bila watu hakuna udhihirisho wa Mungu. Lakini Mungu anatumia watu. Mungu amewaleta hawa watumishi kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Na nimependa mawazo yao. Kwa sababu mawazo yao wao wanalenga wale vijana ambao kwanza wanaishi katika mazingira magumu, hawana support, vijana wenye vipaji. Wao hawaangalii yule mtu tayari ambaye ameshapata jina, wanamtafuta mtu ambaye bado hajapata jina ili wamsaidie, wamfikishe mahali ambapo na yeye anaweza akajisimamia, lakini akafaidika na kipawa chake. Kwa sisi wachungaji huwa kuna andiko katika Methali tunasema kipawa ni kito chema kwa aliye nacho, mara kigeukapo humtajirisha. Kwa hiyo wako vijana wengi wana vipawa lakini bado havijawatajirisha. So your moment in time, au wakati wako kwa sasa ni wakati wa kuinua kipawa chako ili kiweze kukutajirisha.
Kwamba mimi ni mlezi vile vile wa taasisi ya Wakati Wako kwa Sasa, ambao wenzetu hawa ni raia wa Afrika Kusini, wamekuja kwetu hapa kwa ajili ya kuja kutusapoti kwa ajili ya vijana ambao wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hivyo basi mimi nitoe rai tu kwa Watanzania ambao wenye vipaji, kwa maana tunaamini kwamba walio wengi wenye vipaji lakini hawana watu wa kuweza kuwashika mkono na kuweza kuwaongoza. Kwa hiyo nawaomba Watanzania popote pale walipo wenye vipaji vya aina yoyote ile, tunawakaribisha ofisini kwetu wapate kuja kujisajili na wapate kuja kupata mafunzo yale watakayokuwa wanahitaji. Lengo na mazumuni la kuwasajili vijana hawa ili wapate kupata mafunzo endelevu na kuweza kuwainua vipato vyao ili wapate kuinuka kiuchumi.